Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni furaha kukutana kwa ajili ya kulibarikia jambo muhimu, jambo tukufu, jambo kama hili la ndoa. Leo tumekutana hapa Oda kwa mara nyingine, na inshallah tukutane tena kwa mara nyingine na nyingine na nyingine inshallah, lakini tunataka kwenye mambo kama haya, mambo ya kheri. Huyu ataka kwenda haji, huyu ataka kwenda umra, huyu ataka kuoa, na mwingine ataka kuozesha mtoto wake, mwingine ataka kuengeza. Sawa, nafikiri kuengeza watu hawaengezi kwenye misikiti, kuengeza kwa siri. Unajua kuengeza? Yaani ana bibi mmoja ataka bibi, atafanya msikitini huyo?
Tafanya msikitini huku kwetu.
Kwani mnafanya msikitini? Mashaallah, nawapongeza basi. Sisi kwetu utafanya nyumbani tena na taa uzime, usionekane usijulikane. Lakini nyinyi kama mnafanya msikitini, mashaallah, Mungu awazidishie. Na si uhodari wenu, ni uelewaji wa wale wake zenu. Kwa hiyo wanawake ndio wanaoifanya ndoa iwe nyepesi na wanawake ndio wanaoifanya ndoa iwe mzito, kwa sababu kwenye ndoa, kwenye hii harusi yote inayofanyika, kitu kinacholazimu cha gharama ni kimoja tu. Kitu kinacholazimu cha gharama, umeelewa maana gharama? Ni kitu kimoja tu, ni mahari. Mahari peke yake basi. Na mahari ni haki ya yule anayeolewa peke yake. Aliyezaa hana haki katika mahari. Si kuwa hafai kuchukua, afaa kupewa. Mathalan tuseme kama kwa mfano, sijasema sijui nyinyi Orma huwa wanaje, babangu ndo alioa atajua yeye, lakini mimi sijaoa Morma, sijui ndio vipi. Tuseme mfano ni ng'ombe 10. Ni mfano, sio useme ule ustadhi naye mtu sisi ng'ombe 10 tu. Sijui, nimesema sijui, lakini ni mfano. Tuseme ni ng'ombe 10. Afaa yule binti kumwambia baba, chukua wewe watatu au chukua watano na mama chukua wanne, mimi nataka mmoja. Yeye lakini yule anayeolewa. Lakini baba hafai kusema ng'ombe 10 yangu 4 na ya mamake 4. Kwa sababu sio wewe baba unayeolewa, anayeolewa nani? Binti yako. Na sio wewe mama unaolewa. Unasema lakini mimi ndo nimemlea, nimemsomesha, nimemfunza. Ile ni haki yako wewe, wamwabudu Mola kwa kuwalea wale watoto ili akulipe thawabu, sio ulipwe ng'ombe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa hikma yake, wewe umlee mtoto, kuna na wakati ni lazima mtoto akulee wewe, ni lazima. Kuna wakati inafika ni lazima wewe umlee mzazi wako. Kama kuna wakati yule yule mtoto wako, mathalan mimi naye babangu mpaka sasa, kwani mimi kwa babangu bado si mtoto? Lakini hivi sasa babangu si lazima kunilea mimi, nishafika ile muda ambao kwamba si lazima tena kwa baba. Na mimi yule babangu kuna wakati ni lazima mimi nimtazame, ikiwa hana tena uwezo na mimi niko na uwezo. Sasa ona Mwenyezi Mungu tena, angalia, mimi si inafika wakati si lazima tena mimi, ikisha kuanza ni lazima ni mpaka afe yule au nife mimi. Haina limit. Mzazi haina limit. Mathalan mimi nimeshakuwa mkubwa tu, mzazi wangu tena amefutwa kazi, hana na mimi nina kazi, nitaanza mimi kumwangalia pengine miaka 40 mzee anaishi mpaka unamuombea basi mzee kufa, lakini ni lazima umwangalie. Sasa katika mambo tunaoyafanya ya ndoa, sherehe, sijui hichi sijui hichi, hakuna cha lazima. Cha lazima ni kitu kimoja, nacho ni mahari. Kiaroma mnaita nini mahari? Mahari tu. Haya, hiyo mahari.
Na mahari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Ni kipawa Mwenyezi Mungu amekiweka kitoke kwa mume kumpa yule mwanamke anayeolewa. Kwa maana ni lazima yule anayeolewa ajue yeye ameolewa kwa mahari gani. Wewe baba, si haki yako. Nataka kilima cha si haki kifahamike kwa mapana. Maana si haki ni kwamba huwezi kusema kwamba sharia imekuruhusu kumwambia yule binti akikuuliza, baba, mimi naolewa kwa mahari gani? We nyamaza, we nani hapa ndani ya nyumba? Mingine ana haki kunyamaza, lakini si yeye ndiye anayeolewa. Ni lazima yeye ajue yuolewa kwa mahari kiasi gani, na yeye anaweza kusema la, mi nataka zaidi au mi nataka punguza. Wewe baba huna haki kufaa yafaa haki. Maana kusema haki, mathalan una pesa mfukoni zako wewe mwenyewe, twakwambia hizi pesa ni haki yako. Nini maana ni haki yako? Waweza kumpa huyu, waweza kumpa huyu. Lakini mimi nimekupa pesa hivi sasa, nikakupa shilingi 1000, bwana, hebu nishikie. Unayo pesa mfukoni? Huna? Unayo? Huna? Lakini ile pesa ni haki yako? Ni haki yako. Vile vile kwa mfukoni, ile ya kwanza ilikuwa ni yako, ni haki yako, maanake unaweza kufanya utakavyo wewe, ndio maana ni haki yako. Maana si haki yako kwamba huwezi kufanya utakavyo wewe. Sasa mwanamke ni mahari ni haki yake yule anayeolewa. Tukisema mahari ni haki yake, ni maana kwamba yeye anaweza kufanya atakavyo, anaweza kuyapandisha, anaweza kuyateremsha.
Atakalo.
Tumefahamiana hapa vizuri?
Naam.
Maanake saa ingine utakuta watu wanagombana kwa mahari, pengine anayegombana ni baba wa mume na baba wa mke, mke mwenyewe hana habari.
Ana habari.
Na pengine ukakataa kumkubalia mtoto aolewe, sababu kwa wewe mzazi mahari uyatakayo hayajafika, na binti mwenyewe uko tayari hata lao bila mahari. Tumefahamu hapa vizuri? Mathala, ulimwengu huu wa sasa tumeuona. Zamani ilikuwa wazazi tu wakimwambia fulani, mimi nataka, sisi tumekupangia ukaoe nyumba fulani, wao watamali, wewe hujui. Na nyumba ile ambayo wewe umepangiwa kuolewa, yule binti akiambiwa tu, bwana ashakuja fulani kukuletea maneno, kwa hiyo harusi siku fulani, wewe waolewa na fulani. Binti hana kusema sawa, hana kusema si sawa. Na hii upande fulani ni nzuri na upande fulani si mzuri. Lakini tukiangalia katika sharia, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuko ambaye afaa astahiki ni bora zaidi ya kutazamwa kama yeye Mtume?
Allahumma salli alayhi. Allahumma
Hatuna, hatuna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kabla ya kuwa hajakuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto wake wa kwanza alikiitwa Zainab, alozaa naye na Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija alikuwa na ukhti yake akiitwa Hala binti Khuwailid. Huyu ni Khadija binti Khuwailid na huyu ni Hala binti Khuwailid. Hawa ni ndugu. Sayyidatuna Khadija akamzaa Zainab, Hala akamzaa Abul As. Hala akamwambia Khadija, natamani, yani mamama hawa ndugu hawa, mtu na sista yake, natamani mtoto wangu amuoe mtoto wako Zainab. Na Khadija amwambie sawa, mimi nitazungumza na Muhammad. Hapo ni hajawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ni Muhammad tu.
Allahumma salli alayhi.
Na Khadija ajemuelezea, sikiza maelezo, amwambie natamani mtoto wetu, natamani mtoto wetu tumuozeshe mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme mtoto wetu tumuozeshe mtoto wetu vipi?
Mtoto wangu, yani kama kwamba mtoto wangu nimwozeshe mtoto wangu kivipi? Akamwambia mtoto wetu, mtoto wa ukhti yangu hala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hajaja kunambia kwamba yeye ataka, akija kwa nini nimkatazie?
اللهم صل عليه.
Na Khadija amuite mtoto wa ndugu yake amuelezee, nenda akamwambie Muhammad kwamba wewe wataka kumuoa fulani. Huyu Abul As aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, nataka uniozeshe binti ya khalati yangu Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuelewa kuwa Zainab hawezi kataa mambo yoyote atakayokupangiwa na babake.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Ikiwa kuna mtoto yoyote amsikiliza babake, hawezi kuwa mfano wa watoto wa Mtume juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, subiri nikazungumze naye.
الله أكبر. اللهم صل.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia sawa, la, ataka kutuonesha kwamba na huyu atakayekushirikishwa katika hili jambo la ndoa, kabla hamujamuingiza katika ndoa, mshirikisheni katika maelezo mpaka mumuandae ajue kwamba mimi wazazi wangu mpaka sasa wataka kuniozesha, kabla hawajaniozesha wamenikubali kwamba mimi sasa nimetoka kwenye ile stage, sifai kuambiwa lolote, nimefika kwenye stage ambayo kwamba na mimi nafaa kupewa habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Sayyidatuna Zainab mtoto wake, akamwambia, kijana cha khalati yako yuwakutaja, wanaambia wanipa habari gani? Abul As yuwakutaja. Mwanamke akisha kumuelezea namna hiyo, ye mwenyewe huwa ana akili za kumwambia, hey, haya mume huyo amekuja tayari akutaka. Tumia lugha nzuri. Fulani hukuzungumzia zungumzia siku hizi. Zainab kwamba amelelewa nyumba ya haya. So, baba hivi ataka kunioa mimi? Hey, mambo mazuri. Ha. Akainamisha kichwa chake, fahmarrat wajhaha wabtasamat, akabadilika ile rangi na huku akasmile, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba lilikuwa bado hajalifikiria, lakini likamfurahisha, akapata shock. Sio wanawake wetu siku hizi tayari yeye kumwambia ba, mimi nataka niolewe na fulani. Binti huwaogopa jambo la kuoa kwa sababu halijui, hajawahi kulisikia, hajawahi kuliona. Sio mabinti yetu leo watawafundisha mama zao haswa, mama, ukitaka babangu akupende fanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yaani binti ana ujuzi kushinda ho mama alomzaa. Angalia maisha yalivyobadilika. Fahmarrat wajhaha wabtasamat, akabadilika rangi huku akismile, akicheka, akitabasamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba huyu ameshakubali.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi akamwambia huyu, khalas, amekubali, ameliridhia. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wa sallam atufundisha namna ya kuonesha kwamba huyo anaolewa kuna umuhimu wa kumshirikisha katika hili ambalo kwamba atakalokufanyiwa ni yeye.
اللهم صل عليه.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati ilipokuja wakati anaolewa Sayyidatuna Fatima alaiha wa ala nabina afdalu alaiha salam au alaiha ridwanullahi ta'ala anha wa an ummiha, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na mamake na ndugu zake. Fatima na Fatima huyu ndiye alikuwa kipenzi cha mabinti za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل عليه.
Na Fatima ndiye mwanamke peke yake wakati wa kupita kwenye sirat hakutoruhusiwa kuwa kuna mtu mwingine anapita tena. Si tu tutaambiwa watu wote fungeni macho
الله أكبر. يوم القيامة أيوه.
siku ya Kiyama.
سبحان
Fatima akipita kwenye sirati watu wataambiwa fungeni macho, inamisheni vichwa, binti Rasuli atakakupita
اللهم صل عليه وعلى آله.
peke yake.
الله أكبر.
Huyu Fatima Saidina Ali alipokuwa ataka kuozeshwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Saidina Ali akamwambia, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuozeshe Fatima
نعم.
bakti yake, lakini katafute mahari, si bure, katafute mahari. Saidina Ali hana kitu, anayo diri ile nguo ya chuma yake yeye ya kupigania vita, ikabidi ende akaiuze apate mahari. Je, Mtume alikuwa una tamaa ya binti yake?
الله
La, lakini ataka kuonesha huyu binti maadamu yuolewa ni haki apewe kitu. Kama angeweza kuchukua ile diri, si diri ni ya vita, angechukua Mtume akaivaa yeye, ingemfaa yeye.
نعم. اللهم صل
Lakini alijua kwamba anayeolewa si mimi, anayeolewa ni binti yake.
ياك. اللهم صل عليه.
Hapa kuna masala muhimu sana.
نعم.
Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu warda hana uwezo, alonalo ni kitu. Ni kama kwa lugha ya sasa, bwana harusi ana gari, ataka kuoa binti yako ana gari, akwambie mimi sina chochote nilionao ni hii gari, baada ya hii gari sina kitu. Sema haitanifaa mimi. Kaiuze hii gari, umnunulie binti yangu kitanda, umnunulie binti yangu kabati, umnunulie binti yangu nguo, umnunulie binti yangu vitu vya nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu aolewaye si mimi, aolewaye ni binti yake.
ياك. اللهم صل عليه.
Sasa Mtume swalla salama hakuichukua ile diri, alimwambia Saidina Ali kaiuze, kisha umnunulie godoro, yaani nunua vitu vya kutumika katika kulala. Kuna nini hapa ataka kutufundisha Mtume swalla sallam? Ataka kutufundisha kwamba mahari hupewa anayeolewa.
اللهم صل.
Lakini leo wengi waolewao wanyanyaswa, wanaofaidi ni wale wanaosimamia ile harusi, na hii ni makosa. Na siyasemi haya kwamba nawaambia nyinyi, mimi nasema haya haswa kwetu sisi. Basi sisi mila yetu ndo utakuta bwana bibi harusi haswa ikiwa maskini hufanyishwa sherehe, kikumalizika zile sherehe, ule bibi harusi sasa utamsikia uko wapi? Ameenda rudisha viatu kwa fulani, amekwenda kuregesha nguo kwa fulani, amekwenda kuregesha bangili kwa fulani. Sasa zile pesa zote, kumbe vitu vya kuwazima, pesa vimepikwa vyakula, kumenunuliwa masoda ya tupa, kumefanywa maholi, pesa zote zimemalizwa kwa sherehe na kulisha watu. Ule binti hata vipuli vya plastiki hakununuliwa.
الله أكبر.
Ikimalizika tu ile harusi, ule binti sasa amekuwa humlazimisha mume, mume wangu ajua hatuna godoro, we pesa ziko wapi? Mume wangu hatuna kitanda, we pesa, mimi nimetoa 300,000. Sasa 300,000 kulikuwa kuna holi, baada ya holi kulikuwa kuna soda, baada ya soda kuna keki, baada ya keki kuna kadi, baada ya kadi kuna gari kukodisha, kuna veli, kanzu yenyewe ivaliwao. Lau ukimwambia yule bwana harusi, bwana harusi, waonaje kanzu? Kanzu hii nzuri, nzuri, 40,000 ni naomba leo nilale nayo. Mume hataki kanzu, mume amtaka aliomo ndani ya kanzu. Hiyo kanzu haina maana kwangu. Sasa 40,000 nzima, kisha ile kanzu ndio ikaekwa kando. Badala ya ile 40,000 angemnunulia nguo zake yeye. Ile 40,000 imekodishwa tu ile nguo, ameikodisha tu kuvaa.
سبحان
Sasa utaona hapa twenda kinyume na mafundisho ya nani?
محمد.
Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyomwambia yule sahaba katika harusi, akamwambia aulim walau bisha.
اللهم صل عليه. شاتي.
Ilikuwa na uwezo wa kulisha, lakini akamwambia fanya hata kama ni kidogo. Kwa nini Mtume asimtaje ngamia? Kwa sababu hataki kuikalifisha.
اللهم صل عليه.
Na yeye akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ana mimi, yani yeye Mtume, wasulahau ummati, na wale wema katika ummati wangu, sifa yetu ni moja tu, buraau minat takalluf.
Allahumma salli.
Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alisemaje? Wama ana minal mutakallifin, mimi na wale wema siku zote tuko mbali na mambo ya kujikalifisha kalifisha, hatuna tabia ya kujikalifisha kalifisha. Leo harusi nyingi zikifanywa, baada ya harusi deni tayari. Muuzaji sukari akudai sukari, muuzaji chupa za maji akudai maji, muuzaji mchele akudai mchele, muuzaji sijui nini akudai nini. Kwa nini? Kwa nini harusi tufikishe deni? Na masikitiko utakuta pengine zile sehemu ambazo kwamba zafanywa harusi namna hii, kuna mgonjwa muhitaji kutibiwa wala hawamshughulikii. Na lao mtu akatukua deni kwa ajili ya matibabu hapati madhambi, lakini ukitukua deni kwa ajili ya harusi umetukua deni kwa jambo ambalo kwamba hustahiki wewe kutukua deni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi. Hakumwambia ndiye akakopesha. Mwenye uwezo wa gharama, ikiwa unao pesa za kuoa, oa. Albaa si uwezo wa afia. Albaa ni uwezo wa gharama. Waweza kumlisha mke, waweza kumvisha, waweza kumketisha, yani unao sehemu ya kukaa. Wewe unayo sehemu ya kumweka akakaa ni wapi? Unao sehemu ya unao uwezo wa kumlisha, unao uwezo wa kumvisha. Faliyatazawwaj. Na wewe wahitajia kuoa, sio wewe una uwezo lakini kwingine nako hakuna uwezo wa kokote. La tuharrik sakin, kumetulia vile vile kwenye hakuna habari hivi. Leo tuko kwenye harusi, wewe hata hayakupitii. Kuna wengine hapa huma kumi hawapati moya, wakiona wenzao huoa na wao mate wavuja. Wewe oa, lakini wewe ukioa raha bwana, kuoa kawaida. Ha, wewe usioe, wewe kuoa tu kawaida. Wewe mwenyewe ndo kawaida. Na wengine hapa miskini watamani wawe ni wewe wao kumwona huyu bwana harusi amebeba huwa hapa hili, maanake naona huwa jipya hili, design mpya hili, sijui ili tuliite lile laitwa red rose, ile laitwa darara.
Darara, darara.
Amebeba darara, kila mmoja naye atamani awe na darara. Sasa hii darara alama yake nini? Kwa wewe bwana harusi ukienda nyumbani mpaka uwe na hii, na mimi mzegelea ni moya sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ujumbe nitakao kuutuma, kwanza tuelewe harusi haikuwekwa ni gharama. Leo wallahi watoto wengi waogopa kuoa, kujua gharama ziliyoko ndani ya harusi. Kuoa si mchezo. Kuoa si mchezo kwamba wewe kumsimamia mkeo. Kuoa si mchezo kwamba una jukumu kubwa la kumsimamia mkeo. Manake ukikosea namna ya kumsimamia mke wako, angalia jamanini, wallahi wallahi wallahi, watu wengi huswali, hufunga, husomesha, husoma Qur'ani, lakini siku ya Kiyama watajuta kwa sababu walikuwa hawasimamii wake zao katika ibada.
Allahu akbar.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza akatwambia, khairukum khairukum li ahlihi.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli alayhi. خيركم لأهله.
Ukitaka kumjua mtu mbora, mtu mzuri, ni yule ambaye kwamba yeye ni bora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na hakuna mbora kwa familia kama Mtume juu ya wake zake.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Hakutotokea mtu hodari wa kuishi na familia kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Hata siku moja mimi niliulizwa swala nikaambia, ustadh, lakini mbona mtume wake zake walikimpeleka mbio? Nikamwambia hawalikuwa hawampeleki mbio, ulikuwa wataka sharia ipite vipi ikiwa haikupitia kwa mtume?
Kabisa.
Sasa kama wake za Mtume hata siku moja hakuwahi kukwaruzana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungepata mfano wapi sisi?
Hatuwezi.
Ungepataje kuambiwa wewe bwana, wewe stahamili, Mtume pia aliudhiwa na wake zake akasubiri. Lakini unaposoma ukajua Mtume pia alikuwa akiudhiwa na wake zake lakini akisubiri, kujua ndiyo katika ndoa si siku zote itakuwa ni mchana, kuna na usiku. Unajua kuna kitu kinaitwa piano. Unajua piano lile wanalopiga lile lina vile vidude, kuna kala nyeupe na nyeusi. Lau zile nyeusi ukazitoa ukaweka zote nyeupe, halitakuwa halina raha. Shati upige, na lau ukapiga nyeupe tu haitoi sauti nzuri, mpaka upige nyeupe na nyeusi. Ile ni mfano wa maisha, shati tabu na raha, ndio maisha utaionea tabu. We pale unapoudhiwa ukaudhika, siku ukichekeshwa utasahau ile maudhiko, ndio raha yako. Lakini ukawafurahishwa kila siku, furahishwa, hutoionea maisha tamu. Maisha mpaka kidogo kidogo utwistiwe kidogo, ndio utaona raha. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake kidogo wengine wafanye jambo hili ili na sisi tupate kusoma, ili na sisi tupate kuelewa katika ndoa kuna kitu fulani na fulani na fulani.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Lakini ujue anayefaulu ni yule atakayekufaulu kwa wake zake, ni yule atakayekufaulu kwa watoto wake. Khairukum khairukum li ahli.
اللهم
Wewe usijiangalie nje watu wakupenda kiasi gani, angalia ndani ya nyumba yako watu wakupenda kiasi gani. Wallahi kuna watu wakitoka ndani ya nyumba idi yaanza
الله أكبر، سبحان الله.
ile, watu wakitoka tu nyumbani watu hupiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, furaha. Kwa nini? Israeli imetoka nyumbani. Yaani wewe ukiaga safari wenda Mombasa, oh, watu wote nyumbani furaha.
أفراي. الله أكبر.
Wewe waja kutoka Mombasa, kila mtu ashaanza kufunga uso. Na mtu wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda. Mwenyezi Mungu atuelezea kwa Qur'ani kwamba zamani watu walikuwa wakiambiwa mke wako amezaa mtoto wa kike akikasirika. Haya ni maisha, kwamba kuna watu wakipewa habari mume wako yuwaja, yuwafunga uso, babako yuwaja, yuwafunga uso, babako yuwarudi, yuwafunga uso, afurahi. Ah, mbona baba amerudi mapema? Badala ya kusema alhamdulillah baba yuwaja, baba yuwarudi. Hukuti wewe watoto wako wakimuuliza mamako, yani mke wako akizungumza naye simu kwambia watoto kila siku kuuliza utakuja lini, manake wewe huwaulizi. Na lau ukaulizia vipi watoto wamenimisi, si sana, sio hivyo. Kumbe hiyo sio hivyo, maana hawakumisi kabisa.
الله أكبر.
Huyu siye mtu mwema. Khairukum khairukum li ahli, yule ambaye kwamba akirudi nyumbani idi yaanza, huyo ndiye mwema.
اللهم صل.
Na kila mmoja hapa ajijue mwenyewe. Wewe uko msikitini sasa, watamaniwa nyumbani au? Mimi husema kila mmoja ataka ajipime, familia yako yajivunia kuwa na wewe au yavumilia kuwa na wewe? Waweza kumuuliza mke wako ukamwambia, mke wangu, nina swala nataka nikuulize moja fupi tu, wewe wajivunia kuwa mimi mume wako au wavumilia? Kuwa na ushujaa.
بس.
Wewe wavumilia. Wingi tutaambiwa namna hiyo, mume wangu vumilia tu basi, ni hayo, sina uwezo.
الله أكبر.
Kwa nini we hivyo? Kuna tatizo gani? Haimaanishi kuwa wewe hukatazi nyumbani, haimaanishi kuwa wewe mtoto humtii adabu la, lakini ukimtia adabu wamtia adabu kwa mapenzi. Huwi ni adui wewe, huwi ni jaladi, huwi ni mtu wa kutia watu viboko kule jela, ndio yule hafai kucheka na watu. Mkosoe, mrekebishe, lakini mbusu baadaye.
Wewe mtoto mzuri, sijui ilikuwaje mpaka ukakosea, sijui mpaka uwaje ulikuwa kadha kadha kadha. Na anapofanya jema msifu. Wajua sisi huku kwetu, mimi naweza kuuliza mtu hapa, nikuulize swali, utajibu? Ha? Wakumbuka mambo matatu ambayo babako amekupongeza? Mbona mwanzo umefikiria kisha mambo matatu udogoni babako aliwahi kukupongeza, wakumbuka? Lipi na lipi? Mingi, mimi nitaka matatu. Jamani, ni tatu nyingi. Lakini ukiulizwa wakumbuka mambo ambayo babako alikuwa akikulaumu? Telo ya sababu sisi tumezoea mtoto akikosea utamlaumu. Mtoto akikosea, wewe mbona unafanya hivi? Mbona umechelewa? Mbona uenda hivyo? Mbona umetoka tupu? Mbona ukojoa kwa kusimama? Lakini lile lile kinyume, ukamwona mtoto wako amekojoa kwa kukaa, huwezi kumwambia oh, mashallah, mtoto mzuri wewe, mabruk. Amekuja mapema msikitini, oh mashallah. Akichelewa, yani ukiingia msikitini kumeshaswaliwa, wewe watoka, yeye ndio aingia, pumbavu wahid. Hoja sahihi. Lakini wewe ukija ukimkuta yeye msikitini, huwezi kumwambia malaika wahid, ukamsifu.
Kabisa.
Kusifu hakuna, kupongeza hata wake zetu. Siku chumvi ikizidi, salala, ulikuwa wapi leo? Nafikiri unakula ngonda, bado umetia chumvi namna hii. Sukari ikipungua, mke wangu mimi sina maradhi ya sukari bwana, unakutia sukari bwana. Lakini kikiwa sawa husemi mi peponi, kama kutatolewa ruhusa request yangu nitaomba mi chakula nisipikiwe na hurleni unipikie wewe.
Kabisa.
Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani alikiishi na wake zake, mpaka akifanya na mashindano.
اللهم صل عليه. اللهم صل عليه.
Mashindano ndio tushindane mbio. Toka siku moja unaenda uwanjani wewe na mke wako tumwenda mbio.
نعم.
Hata watu wasema Ustadh Omar leo ana wazimu. Safari moja Mtume mwanzo kumuona na Aisha walishindana, na Aisha alikuwa bado chembamba chembamba kamshinda. Hapo sasa baadaye na Aisha mpata mwili wakashindana, Mtume akamshinda. Sayyidatuna Aisha akakasirika, akamwambia umenitumia ujanja, akamwambia la hadhihi bitilka, wakumbuka siku fulani ulinishinda, ulikuwa wewe ulikuwa chembamba, sasa wewe umekuwa buruburu, yani umekuwa kirunda. Sasa mimi bado nyama zangu zile zile mmekushinda. Unaona namna gani?
اللهم صل عليه. نبي أصليك.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
نبي أصليك.
Nabii asalika. Swalieni Mtume sasa.
اللهم صل عليه.
Ndugu zangu, huu wakati pia haukubali maelezo marefu, lakini nitakalo kuambia, tuisomeni ndoa kwanza, tuisomeni Uislamu kwa jumla na ndoa tuisomeni. Wallahi utaishi uzuri katika ndoa, utafanya ndoa kwa uzuri, utasahilisha ndoa, utaifanyia wepesi ndoa, hutoona ndoa ni mzigo. Leo tatizo liliyoko, wanaume wana ndoa ni mzigo, wanawake wana ndoa ni mzigo. Manake leo kijana ambaye hajaoa ukimuuliza watamani nini, akwambia natamani niingie kwenye ndoa. Mpe wiki tu baada ya kuoa, mwambie natamani nini, kwambia natamani nitoke kwenye ndoa.
سبحانه.
Mambo yamemkoma hapa. Kwa nini iwe hali namna hii? Tatizo ni kuwa haijasomwa ile ndoa. Na hala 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 hala, waamur ahlaka bisalati wastabir alayhi. Hili ndo muhimu. Yoyote alooa, yoyote alona watoto, ikiwa hawaamrishi watoto wake, hamwamrishi mke wake, hamsimamii, usimwamrishe wewe, usimwambie wewe kaswali, mwambie mke wangu umeshaswali, mke wangu umeshaswali, au mke wangu tafadhali, mimi nina tabia sana ya sahau ya swala, naomba kila wakati wa swala unikumbushe. Na itakuwa si mwanamke tena kwamba mume wangu swala, yeye haswali, ah, itakuwa hafai. Lakini utakuwa umeshabadilisha kile kibao. Manake mke wangu jikumbushe, lakini wewe umwambiaje mke wangu mimi nina tabia sana ya kusahau swala, kwa hiyo naomba kila wakati wa swala ufanye nini? Unikumbushe. Nataka wewe unikumbushe. Watoto wangu mimi nina tabia ya kuanzia udogoni, babangu alikinichapa sana kuhusu swala. Kwa hiyo ikifika wakati watoto mbeba kumeshadhiniwa twende msikitini, nikumbushani.
Utakuwa wewe umeibadilisha ile system, badala ya kuambia watoto twendeni kuswali, watoto wanakuambia wewe twende tukaswali.
Usali.
Waache watoto waseme sisi ndio tumwambia baba wetu kwenda, wewe wajua nia yako ni nini.
Usali.
Lakini yule ambaye anajiona yuwafurahisha watoto wake, yuwafurahisha wake zake, lakini kwenye swala hajasimamia, wallahi atakwenda kujuta. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Na hii aya wanazuoni akatwambia, ukiwa wewe utasimamia swala wake zako, utasimamia swala watoto wako, usiwe na haja kutafuta riziki. Nahnu narzuku.
Allah jalla jalaluhu.
Khalas, Mungu asema ikiwa wewe swala kwako na kwa mke wako na kwa watoto wako itakuwa iko riziki yako, khalas, sio na wasiwasi, sio na haja kutoka kupiga Abdurrahmani simu. Wewe hakikisha wewe waswali, mke wako waswali, watoto wako, basi nahnu narzuku.
Wasali. Jalla jalaluhu.
Mungu asema sisi, yani yeye. Dhamana ya Mungu haikutoshi?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhamana ya Mungu haikutoshi?
Allahu akbar.
Kwa hiyo wasia wangu, tuisomeni ndoa, lakini hala hala, as-sala wa ma malakat manu, swala na wake zetu, swala na watoto zetu.
Aymanukum.
Mwenyezi Mungu aijalie hii ndoa iwe ndoa ya baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu awafunganishe mafungamanisho mema, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake, na ambao walioko majumbani hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume, na wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana.
Amin. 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 Amin.
Mwenye mmoja atakawa pili Mwenyezi Mungu amsahilishie, mwenye wa pili atakawa tatu Mwenyezi Mungu amsahilishie, mwenye watatu atakawa nne Mwenyezi Mungu amsahilishie.
Amin. Amin. Amin.
Na wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao ziregeane.
Amin.
Ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Ya Rab, amin. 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 Amin.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.